Bana, kwa sasa hivi kumekuwa kuna stori nyingi sana kuhusiana na msanii kutokea nchini Tanzania wa kizazi kipya, au sio bana, nikimaanisha Bongo Flava. Huyu si mwingine ni Harmonize, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya kuachia ngoma lake la Single Again Remix ambapo ameifanya na Raga kutokea pale nchini Nigeria. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa kama wakimuattack au kuweza kumwambia kwamba Harmonize bana ana mafanikio makubwa sana, lakini anaingiza pesa nyingi sana, lakini pesa ambayo anakuwa anaipata inakuwa sio kama ile ambayo watu wengi wanaitegemea kutokana na platforms nyingi sana kuweza kumkata au kuwa na ubalozi wa makampuni mengi mengi ambayo anakuwa anachukua asilimia kubwa ya kipato ambacho anakuwa anakiingiza. Na sasa tunaona kabisa kwamba album ya Made for Us ambayo ilikuwa imeachiwa na pamoja na Harmonize na albamu yake nyingine ya High School, zote za star huyo bwana Bongo kutokea Bongo hapa Harmonize bana zilikuwa zimeingia tayari kwenye chart ya album 10 Tanzania. So Harmonize ametawala chart za Made for Us iliyotoka mwezi Oktoba tarehe 28 mwaka 2022, ni mwaka jana tu, ikiwa ni hits 14 ambazo ni Ameloa, Utanikumbuka, Wote na zingine nyingi sana ambazo zilikuwa mle, lakini pia pamoja na albamu yake ya High School, albamu ambayo ilitoka Novemba 5 mwaka 2021 ambayo ilikuwa imeanza hii, iliyokuwa na ujazo wa mikwaju kama 20 hivi ambayo ilikuwa imedrop kwenye albamu hiyo. Sasa kwa mujibu wa Boomplay Tanzania, chati hii imetokana na idadi ya streams kwenye jukwaa hilo la Boomplay nchini Tanzania hapa, kwamba kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wanamfuatilia kule Boomplay na mambo mengine yanakuwa yanaenda hivyo, au sio bana? Na hizo charts za Boomplay bwana zilikuwa zimekuwa za Tanzania kwa mwezi bwana Agasti mwaka 2023 zilikuwa imetoka listi hiyo, na mafanikio hayo yanakuja siku chache tu baada ya wimbo wake wa Single Again kuingia kwenye top 20 bwana ya Viral Hits Africa kupitia mtandao wa Spotify Africa. Huyo ni Harmonize na mafanikio yake tunaona kabisa kwamba mafanikio yake yanazidi kwenda mbele na muziki wake unazidi kukua zaidi, au sio tu bana? Tukibakia Bongo.